Wala sawa, hiyo ni taarifa kutokea huko mkoani Iringa. Sawa eh? Sasa turejee hapa Dar es Salaam. Tulizungumza, huu ni mwendelezo wa ziara ya katibu itikadi na uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla. Amefika jana katika wilaya ya Ilala, lakini pia jimbo la Segerea.
Mm.
Kubwa zaidi basi kusikiliza kero, lakini pia kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu chama, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Sasa tutakwenda kumtazama, huyu ni mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli. Yeye kwanza kabisa amemuomba CPA Makalla azifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mambo makubwa katika miundombinu ya elimu, sawa eh?
Mm.
Lakini pia kwa kujenga shule za ghorofa kama ambavyo unaifahamu ile shule ya sekondari Liwiti, lakini pia sio tu ghorofa, shule za kisasa, umenielewa vizuri eh?
Ndio. Ndio. Mm.
Kuhakikisha anaimarisha miundombinu ya elimu katika jimbo la Segerea. Lakini bunge huyu amebainisha jimbo hilo limepokea pesa ambazo zimepelekwa katika miundombinu ya afya pia.
Mm. Mm.
Yes, vituo vya afya tunaamini na tunashuhudia pia vizuri kabisa viko katika hali ya kuvutia sana.
Kinyerezi pale. Mm.
Lakini pamoja na pongezi hizo,
Ndio.
Mheshimiwa Bonnah alieleza changamoto zinazoikabili au zinazozikabili jimbo hilo ikiwemo mtaa wa Kipunguni, bomoa bomoa ile.
Mm.
Sasa wananchi kutokulipwa fidia zao mpaka hii leo.
Watu hawajalipwa fidia zao hadi leo,
Tulizungumza hapa ndugu yangu, ni muda mrefu.
kwamba hawakanyagi sasa hivi maeneo yale, yaani pande zile hawatimbi. Kwa sababu unasema pande zile, pande zile hawatimbi, yaani viongozi wa chama pande zile za Kipunguni hawatimbi, yaani hawafiki kabisa, kwa sababu tu wananchi wamechoka, wanaona kila siku kama wanadanganywa.
Natimba sitimbi. Unatimba utimbi sitimbi. Hawatimbi, hawafiki. Wanadai, yes, kusubiri.
Sababu sasa hivi anachofika mheshimiwa, kama ukienda ukazungumza nao ni ile kuwapoza, kuwasoftisha, jamani subirini, jamani mambo haya yanashughulikiwa.
Jamani, nazungumza nao, subirini, yes.
Sasa zile sasa hivi wananchi wamechoka, wanaona kama mtoto basi ulikuwa unaambiwa nyamaza nyamaza, nitakuletea pipi pipi, haiji.
Wanataka pesa. Takuletea pipi, pipi ya iji.
Kwa hiyo wananchi wamechoka, na jana pia mheshimiwa akaamua pia alibwage bana, hili limekuwa kero vibaya mno. Lakini pia kingine ambacho alizungumza jana nilitaka kukumbusha afu tukaingia kwenye mazungumzo mengine, ni kuhusiana na masuala mazima ya maji. Sasa bwana, baada ya mheshimiwa Waziri Aweso kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam ikiwepo na jimbo lake, maji sasa hivi Bwelele.
Ndio. Lakini awali amezungumza hapa, awali ilikuwa changamoto kubwa sana.
Ilikuwa changamoto, lakini baada ya kupita tu na kupita kwenye zile ofisi hapa na pale, maji yamekuwa Bwelele. Mimi mwenyewe hilo kwa kwangu nashuhudia ninapoishi.
Okay.
Yani maji yanaweza ukakaa labda lisaa moja yakawa yamekatika, lakini baadaye unaenda kugusa bomba tu hivyo unashangaa, oh, tena kwa muda mrefu kabisa unachota unajaza mpaka vijiko unatuliza.
Maji mwa ambayo changamoto ilikuwa ya muda mrefu kweli kweli.
Ilikuwa ya muda mrefu sana maji kutoka.
Lakini Mheshimiwa Bonnah amefanya mapambano kweli kweli kuhakikisha kwamba jimbo sasa maji yanamwagika tu.
Kabisa mpaka maji yanatoka. Kwa hiyo pongezi pia kwa Mheshimiwa Waziri Aweso.
Kila mmoja anapata maji. Yes, Juma Aweso.
Maana baada ya kupita kwenye maofisi amewachachafya kweli kweli watumishi wa DAWASA.
Sasa.
Sasa hivi maji yanatoka vizuri kabisa.
Bwana sawa, tukaitazame hii taarifa na huyu ni mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli hapa akizungumza mbele ya wananchi ambao walikusanyika katika mkutano huo, lakini pia mbele ya katibu mwenezi itikadi, yes, katibu wa itikadi na uenezi ndugu Amos Makalla, yes, akizisikiliza sasa hizo changamoto, lakini baadaye tutakuja pia kusikia kile ambacho yeye naye amekizungumza kuhusiana na ishu ya Kipunguni, wale ambao wanadai fidia.
Smaka.
Lakini huyu ni mbunge wa jimbo la Segerea, hapa anazungumza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika jimbo letu la Segerea, na hawa ndio unawaona wanasegerea. Sisi tuko tayari kwa maelekezo ambayo umekuja nayo, lakini kabla ya kupokea maelekezo ambayo umekuja nayo, naomba niongee mambo machache ambayo utufikishie salamu za shukrani kwa mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi kubwa katika jimbo letu la Segerea, katika wilaya yetu ya Ilala, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa jimbo la Segerea tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya mambo makubwa katika miundombinu ya elimu. Kama alivyoongea hapa Mheshimiwa Diwani, tuko hapa katika kata ya Liwiti, lakini pembeni yetu hapa unaona kuna shule ya ghorofa. Hiyo sio shule binafsi, hiyo ni shule ya serikali ambayo imejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama ulivyoona Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, umefanya ziara katika maeneo mengi jimbo la Segerea, umeona kuna shule nyingi za ghorofa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kwamba anaimarisha miundombinu ya elimu katika jimbo la Segerea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sio elimu tu, katika jimbo letu la Segerea tumepokea bilioni 6.8 ambazo zote zimekwenda kwenye miundombinu ya afya. Kama ulivyotembelea Kinyerezi, tayari tuna kituo cha afya. Kwa hiyo wananchi wote wa Kinyerezi pamoja na kata jirani wote wanatibiwa kata ya Kinyerezi. Tunamshukuru sana. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu la Segerea kuna kituo cha afya Segerea, kuna kituo cha afya Mnyamani, kuna kituo cha afya kata ya Kiwalani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna mradi unaitwa DMDP ambao jimbo letu la Segerea tumeathirika sana na miundombinu. Miundombinu ndiyo ambayo inatuathiri sana wana Segerea. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na shukrani ambazo tunakutuma utupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba mradi huu ufanyike haraka ili wananchi wetu waweze kuepukana na matatizo. Samia oye! CCM oye! Pamoja na pongezi hizo Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini bado jimbo la Segerea tuna changamoto, na changamoto hizi tunaomba tukufikishie ili uweze kuangalia ni jinsi gani mnaweza mkazitatua kwa level ya huko juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Waziri wa Maji ambaye amefanya ziara katika jimbo la Segerea. Kwa kweli jimbo letu la Segerea lilikuwa lina hali mbaya, maji yalikuwa hayatoki, lakini kutokana na mipango ambayo ameiweka Mheshimiwa Waziri, amesema kuanzia sasa maji yataanza kutoka. Lakini na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi tunaomba uende nalo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nigeuke kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo ambalo limekuwa sugu katika jimbo la Segerea, bomoa bomoa ya mtaa wa Kipunguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo nimekuwa ninaliongelea kwenye jimbo, kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 7. Vikao mbalimbali vimefanyika, mawaziri mbalimbali wamekuja mtaa wa Kipunguni, ahadi mbalimbali zimetolewa katika mtaa wa Kipunguni. Lakini mwisho tumefanya ziara na tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenezi, kwa haki kabisa tunaomba hili jambo lifike mwisho, hawa wananchi wapate haki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo sehemu ambayo ninahitaji ya Kipunguni sasa hivi ni sehemu ambayo inatisha, hakuna wananchi wanaokaa. Baada ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kufanya ziara na kusema kwamba atatoa pesa tarehe 1 mwezi wa 9, watu walibomoa nyumba, watu walifukuza wapangaji, watu walihama, Wakitegemea kwamba hizo pesa zinakuja, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wale wananchi hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata pesa. Cha kusikitisha zaidi, wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaishi kwenye matenti kwa sababu wamevunja nyumba zao. Hakuna mheshimiwa diwani anaokwenda huko, hakuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwenda huko, hata mimi siendi huko. Ninakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, beba hili jambo la wananchi wa Kipunguni ili waweze kupata haki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hilo, tuna miradi ambayo inaendelea katika jimbo letu la Segerea. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tunajua Tanzania nzima inamtegemea Mheshimiwa Rais, lakini pia sisi Wanasegerea tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana jimbo la Segerea limalizane na mambo ya miundombinu ya barabara. Ukizingatia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa Ilala ndio tunaongoza mapato Tanzania nzima, lakini sisi wananchi wa Ilala ndio ambao tunapata shida kubwa ya miundombinu. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uondoke na hilo ili uweze kutusaidia.
Ni mbunge huyo wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli akizungumza, lakini pia kuna baadhi ya mambo akimuomba mgeni rasmi ambaye ni ndugu Amos Makalla kuzifikisha salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia hizo ni pongezi tu kwa yale ya makubwa ambayo ameendelea kuyafanya katika jimbo hilo la Segerea, lakini vile vile amezungumzia hapo issue ya Kipunguni. Sasa kabla tujakwenda kumsikiliza ndugu Amos Makalla, twende tukamtazame. Huyu ni mkuu wa mkoa, yes, wa Dar es Salaam akitoa yeye, huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa salamu za serikali, ambapo amesema serikali ina mambo mengi sana katika kuwaletea maendeleo wananchi, hususan sekta ya barabara, lakini pia sekta ya afya, elimu. Hivyo ameahidi kuwepo kwa barabara za kisasa katika jimbo hilo la Segerea, lakini pia amesema kumekuwepo kwa changamoto kubwa ya magari yaendayo kasi kutokana tu na uchache wa barabara ambazo zipo. Kwa hiyo ili wananchi wanufaike, lakini pia na usafiri huu wa kutumia mabasi yaendayo kasi, basi ni lazima serikali iweze kutanua barabara ziwe za kisasa kabisa kwa ajili ya wananchi wake kutumia usafiri huo. Twende tukaitazame hii taarifa, kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndugu yangu na kaka yangu CPA Makalla, mbunge ameeleza mambo mengi hapa kuhusiana na mipango ya maendeleo ambayo serikali inafanya. Ndugu yangu CPA Makalla, serikali ina mambo mengi sana katika sekta ya barabara, katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta nyingi sana. Na hapa tulipo hapa, hii barabara mnayoiona muda sio mrefu itaanza kutanuliwa kwa kuwekwa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii itakwenda mpaka Segerea, na huo ni mpango wa serikali yetu ili kuunganisha barabara zote zinazojengwa kwa mfumo huu wa mabasi yaendayo kwa kasi. Leo hii baadhi ya wananchi wanalalamika kidogo kwamba kwa njia kama za Kimara mabasi yamekuwa ni machache, wanahangaika sana. Naomba tutoe taarifa mbele ya kiongozi wetu wa chama kwamba tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha agiza mabasi kadhaa yatakayokuja kutatua tatizo ili matatizo na malalamiko kadhaa wananchi wetu yaweze kupungua. Hebu makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hilo halitoshi, Nafahamu hapa pia kuna matatizo mengi ya barabara. Ukienda upande wa Kimanga, ukienda upande mwingi mwingi hapa kuna matatizo ya barabara. Tumepata pesa za kujenga barabara kilomita 250 kwa mpango wa DMDP na mitaro kilomita 90. Wabunge wenu, madiwani wenu wanafahamu barabara hizo zinapita mitaa gani. Na nitoa agizo hapa kwamba watendaji wa kata wote na watendaji wa mitaa wote wapate taarifa hizo za barabara na wabandike taarifa hizo kwenye ofisi za kata na kwenye ofisi za mitaa. Barabara zote ambazo zinaanza kujengwa kuanzia sasa, ambazo tenda zake zimekwisha tangazwa. Rais Samia oye! Mambo ya elimu sitaki kuyazungumzia sana, hata hapa mnaona mfano huu mzuri sana. Lakini mwisho nihitimishe na jambo moja. Ndugu yetu na mgeni wetu CPA Amos Makalla atakapokuja kueleza mambo mengi hapa, sisi kama serikali tutapokea, tutatekeleza ushauri uliowekwa na chama pasipo mashaka. Malalamiko yote ambayo leo yametolewa tumeyaona, yapo yatakayoanza kushughulikiwa kutoka sasa, lakini yapo mengine yanaweza kuwa ni ya muda mrefu kidogo ili tuweze kufikia mwisho. Jambo la mwisho, ndugu yangu na mgeni wetu CPA Makalla, mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini mimi naomba ombi moja tu kwa viongozi wa chama. Miradi yote ambayo inabidi itekelezwe, inabidi itekelezwe kwa kodi za Watanzania. Naomba hata kidogo tusije tukaweka siasa kwenye kodi. Leo wananchi wasipolipa kodi, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ya shule yatajengwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo niombe sana kwa viongozi wa chama wote mlioko hapa, tusilete siasa hata kidogo kwenye mambo ya kodi. Kodi ndio dawa za Watanzania, kodi ndio shule, kodi ndio barabara, kodi ndio umeme, kodi ndio maji. Naombeni, tunakwenda kwenye uchaguzi kweli, na uchaguzi ni hela, uchaguzi pia ni kodi za Watanzania. Kwa hiyo hili nimeona nihitimishe hapa kwamba ninyi mliovaa kijani ambao ndio mabalozi wazuri, tusimame imara kuisema vema Tanzania yetu. Na mwisho, nyinyi wote mliokaa hapa, twende na mwendo huo huo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kamwe msije mkaingia kwenye mtego wa kumsema hovyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara nyingi hata wana CCM huwa tunakuja kuingia kwenye mikumbo hiyo baadaye. Huyu ni rais imara ambaye ametutuma tuje tutekeleze mambo ya watu. Naombeni tuungane pamoja kama wanachama, kamwe tusiibwe na itikadi zingine, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na nchi yetu iendelee kuwa hivi ilivyo sasa. Chama cha Mapinduzi hoye! Wanafiki hoye! Sasa wale wenu kuelekea kwenye uchaguzi mkajigawa na unafiki badala ya kusimama imara na rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafiki futa, unafiki, nyosha mkono hivi, zungusha, futa unafiki, futa, ondoa kwenye nafsi yako, sema nasimama na Samia, nasimama na Samia, Samia oye!
Ya, ametoa wito kuwapinga watu wanafiki.
Na wanaomsema vibaya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mheshimiwa Rais. Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila.
Sasa kwa haraka haraka bwana, tule tukiasikiliza yale majibu ambayo mbunge wa jimbo la Segerea aliyawakilisha, hususan kile ambacho cha wananchi wa Kipunguni sasa wanachokidai, hususan fidia sasa kwa ile bomoa bomoa ambayo ilifanyika. Sasa huyu ni tukamsikiza Amos Makalla yeye akitoa majibu baada ya kumpigia waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa haya
Alimpigia pale, akutaka zege lilale pale pale.
pale pale na yani baadaye mwishoni akaja kuweka naye kurekebisha tu vizuri kile ambacho alikuwa akikinukuu kile ambacho kimezungumzwa na waziri wa fedha. Lakini yote haya mtazamaji utakwenda kuyasikia
Kwa hiyo haya ni majibu kwenda kwa wakazi wa Kipunguni.
Kipunguni. Yani hiyo wakazi wa Kipunguni muyasikie haya majibu ya waziri wa fedha. Ni mwezi wa 8. Yes, malipo ya awali kabisa yatafanyika.
Yatafanyika.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, jamani, naomba nianze na waziri wa fedha.
Kwa ishu ile ya Kipunguni kuhusu malipo, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa uchungu na masikitiko kwamba wananchi wake kwa muda mrefu wamedai fidia na waliahidiwa kulipwa. Bahati nzuri Dr. Samia Suluhu Hassan analo jeshi zuri la mawaziri ambao muda wote wako standby. Kwa hiyo nilimwambia Mwigulu hapa kuna jambo ujipange. Alikuwa kwenye kikao, ametoka, anataka aungane nanyi moja kwa moja kushughulikia swala la Kipunguni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, wasalimie, tuko kwenye mkutano wa hadhara. Wananchi hawa baadhi ya kero ni kutokana na madai ya fidia kule Kipunguni. Karibu katika mkutano wetu wa hadhara.
CCM oye!
Wamekusikia, umewasikia, wamepokea.
Nimewasikia Mheshimiwa Mwenezi, jambo hilo la Kipunguni ni kweli ninalifahamu vizuri sana na mimi mwenyewe binafsi nilishafika hapo Kipunguni kwa ajili ya kulielezea jambo hili na tulitoa kauli ya serikali, lakini pia Mheshimiwa mbunge Bonnah amelifuatilia mara nyingi sana, siwezi hata nikazihesabu, na amelifikisha jambo hili kwenye vikao kadhaa vya viongozi wakuu, ikiwemo kimoja ambacho amechea waziri mkuu na kingine alichea naibu waziri mkuu. Na vyote hivyo kauli ya serikali ilikuwa ni kuanza kulipa madai yao hayo, fidia hiyo mara moja. Na Mheshimiwa Mwenezi, kabla sijaenda kuhusu tunaanza lini, niwatake radhi, tumechelewa tofauti na tulivyoahidi na tofauti na tulivyomhakikishia Mheshimiwa mbunge, na hii ni kwa sababu ya dharura iliyojitokeza katika mwaka wa fedha huu uliopita. Utakumbuka Mheshimiwa Mwenezi, tulikuwa na dharura kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinakata taifa katika vipande vipande, ikiwemo mafuriko ya kusini haya ambayo yalikata takriban mikoa miwili ikawa pembeni. Sasa kwenye ahadi ambayo tuliitoa, na leo asubuhi Mheshimiwa mbunge aliniambia nikutane na ujumbe wa viongozi wa kutoka Kipunguni, walikuwepo takriban 10 au 15, na nilionana nao wakiwa wanafuatilia jambo hili, na niliwapa majibu haya ya serikali kwamba baada ya kuanza sasa mwaka mpya wa fedha, tunatarajia mwezi huu mmoja utatumika kuweka sawa mifumo mipya, kuunganisha mifumo ya malipo kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 8, mwezi unaofuata huu, tuanze hatua za kuanza kulipa wananchi wa Kipunguni. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 8 watakutana na watu wetu na timu yetu ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuanza taratibu za malipo ya hiyo fidia ambayo imeshakaa kwa muda mrefu.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba uwawage tena kwa salamu za chama.
CCM oye! Samia oye!
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Bona oye!
Bona anakusikia.
Sana na mwenezi oye!
Oye! Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndugu zangu, ukiwepo mbunge wa Segerea ambayo lilisema swala la fidia kwa wananchi wetu, naomba tu nisisitize alichokisema Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwanza, analifahamu jambo hili. Pili, anathibitisha kutoa ahadi aliitoa. Lakini la tatu, ametuhakikishia kwamba mbunge wenu amelifuatilia jambo hili, ameshindwa hata kuhesabu ni mara ngapi. Kwa hiyo piga makofi kwa mbunge wetu. Lakini la nne, ameomba radhi na ameeleza sababu kwamba nchi yetu ilipata matatizo ya mafuriko, mliona mabarabara yalikatika maeneo mengi, kwa hiyo hilo ilisababisha kuchelewa kwa malipo. Na kwa sababu bunge limemaliza sasa hivi Kupitisha bajeti na tunaanza mwaka wa fedha. Anasema mwezi wa 7 kwa kawaida ni kuweka mifumo mizuri, kwa sababu bajeti hii itaingizwa ianze utekelezaji na fedha zinapoendelea kutoka. Lakini ameahidi mwezi wa 8 wananchi wa Kipunguni watalipwa fedha zao. Kwa Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu jambo hili ni kubwa, siku ya uzinduzi wa kulipa fidia wananchi hawa, mkuu wa mkoa wote na wana CCM, twende tuwaunge mkono wananchi wetu wapate hayo malipo yao. CCM oye! Mama Samia oye!